Nifungulie mlango basi.
Wewe muda mrefu unagonga gonga mlango hapa. Kwani sishakwambia nina mtu ndani au hujui kama nina mgeni?
Bro, huyu mke wangu, na humu ndani unapotoka ni chumbani kwangu ambao naishi mimi na mke wangu. Naomba usije tena. Tena ukae mbali na mke wangu.
Sikia bro, mpaka nimefika humu mkeo ndo ameniita. Tafuta hela ili upate thamani ya ndoa yako.
Sio tu kutafuta hela, jua majukumu yako ya ndani.
Ujana umeniponza, umeniponza, umeniponza mie. Moyoni nina kidonda, nina kidonda, nina kidonda mie. Mwanzo nilijisahau, nikafanya mambo ya fedhea. Sasa ninajilaumu, nani wa kunitetea? Sawa nami mwanadamu, sijakamilika.
Haya, we mwanamke usiokuwa na haya, mchambia stili waya, mtoe mume wetu haraka sana. Ama hivyo tuingie ndani.
Hivi nyinyi wadada mna akili kweli? Mnakuja tu kwenye manyumba ya watu mnaanza kusema mtoe mume wetu. Mume gani? Mna mume humu ndani?
Ah, unajifanya umjui, si ndio? Na kazi sio mara moja wala mara mbili na kuona na mume wetu. Sikia wewe mwanamke, ingia ndani ukamtoe mume wetu haraka sana.
Nisikilizeni kwa makini nyinyi. Kama mmetumwa, aliwatuma wameonyeshe njia nyingine. Hapa mlipokuja ni sehemu tofauti kabisa. Alafu kwa mume gani mliokuwa nao kushia na mie?
Ako kamdomo wako unachokaleta kakata sasa hivi, mtoe mume wetu hapo. Unajua uchungu wa mume wewe.
Sikia, hapa tusiongee maneno mengi. Chumba chake nakijua vizuri sana, tuingie tukamtoe.
Twenzetu. Hatujui huyu.
Kisha yaani wadada kaa watoto. Umewaonyesha mchoka siku nzima. Bora tu ulivyonichukua.
Sikiliza wewe nikwambie. Mimi ninachokifanya naona kabisa niko sawa. Mimi siwezi kuishi na mwanaume jina humu ndani. Yaani wewe ni mume jina kwangu. Kila siku natafuta, natafuta, natafuta. Hauonyeshi. Yaani maneno yamekuwa ni mingi kuliko vitendo. Na unajua fika mimi ni mwanamke. Mwanamke ni bidhaa. Mimi natembea na duka langu. Muda wote mtu atakapohitaji huduma mimi nampatia. Yaani mtu atakapohitaji chochote kile kutoka kwangu, mimi nampatia. Yaani mimi ni sawa na daladala. Ukishuka wewe anapanda mwenzako. Si tulokalia wewe ukitoka na kuja kukalia mwenzako. Ndiyo, wewe ni mume wangu na utabaki kuwa mume wangu. Ila baadhi ya majukumu nitakugharimu tu wenzako wakusaidie. Hauwezi kuhudumia, hauwezi kunivisha, hauwezi kunipa hata kula ya maana. Kila siku vimboga mboga vimboga mboga. Mimi nitakuwa ni mtu wa design gani? Kwa hiyo nikwambia mimi nina upungufu wa damu? Baba, unalolishindwa wewe, wenzako watalitimiza. Kwanza, ulishasikia wapi sufuria likakaa chini ya gesi? Siku zote sufuria linakaa juu ya gesi. Ishi nayo hiyo.
Lakini mke wangu, ukumbuke kuwa wewe ni mke, sio hawara. Alafu nilihangaika, nilipambana kutafuta mahari mpaka na kuoa wewe. Mimi nakumbuka vitu vingi sana ambavyo mimi na wewe tulikubaliana mpaka tunafunga ndoa. Kwanza ilikuwa katika kuijenga heshima yangu na yako, lakini pia tulikuwa tuko katika kuimarisha upendo wetu mimi na wewe. Ina maana kumbe ulikuwa unipendi, ulikuwa unahitaji nikuweke katika ndoa alafu uje unidhihaki, sio? Lakini pia unakumbuka kuwa sina kazi maalum, nahangaika usiku mchana, hakuna kazi ambayo sijawahi kuifanya. Nabeba zege, naenda kufanya kazi za ulinzi, mimi nakuwa mpiga debe, kazi nyingine ambazo sijawahi kuzifikiria katika maisha yangu.
Ili mradi tu nipate chochote kile ili mkono uende kinywani. Na kila siku nakufundisha somo la uvumilivu. Ndoa inahitaji uvumilivu. Hichi ambacho unachokifanya ni kunizalilisha mimi, kuniona mimi kama vile si chochote si lolote. Tayari umeshaifuta thamani ya ndoa yetu mimi na wewe. Yaani hii haina utofauti ya mtu na hawara wake, sio mtu na mkewe.
Sasa wewe hizo 200 300 unazozileta mimi zinanisaidia nini? Si ni sawa na hela nauli ya kunitoa hapa mpaka huko anapopeleka bidhaa zangu? Yaani hizo pesa zako unazozileta wewe ndani hizo, yaani ni sawa na pesa yangu mimi ya kwenda kununulia pakti moja la pedi. Sijui unaelewa? Alafu siku zote shamba likae juu ya jembe. Jifunze kupalia shamba lako vizuri. Alafu hayo mengine yatafuata. Na ukitaka nikuheshimu, tafuta sasampa, tafuta pempe. Au mengine yote yana uwezo wa kutibika. Kwanza humu ndani kila kitu changu, kitanda changu, godoro langu, hata kodi pia ni yangu. Niende huko nikahangaike, nije nilipie kodi. Unafanya kitu gani cha msingi zaidi ya kunichafua tu yani?
Ni sawa, nimekuelewa. Sawa, asante sana. Asante sana, lakini ukumbuke kuwa hivi vitu vinapita tu. Sijakataa. Hichi chumba muda mwingine huwa unalipia wewe, hali yangu ikiwa sio nzuri zaidi, kitanda chako, godoro lako. Lakini ukumbuke pia na mimi nina mchango wangu katika vyote hivyo. Mimi sikumbuki kama kuna siku ambayo nililala na njaa, pamoja na kuwa sina chochote kile, lakini nahakikisha napambana mpaka wewe unakula. Usitake kuiga maisha ya watu wengine ya nje. Haya maisha yetu. Ila kwa sababu umeamua tuishi maisha haya, sawa, mimi nitaishi.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa, lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi nipo ulimwengu gani.
Sema kweli mdogo wangu Kifagio, umeshatuchosha tabia zako za ajabu. Unatudhalilisha sisi familia yetu. Unatembea na ume za watu. Kwa nini lakini? Na hii tabia umeitolea wapi wewe? Mbona kuwa na tabia za ajabu hivyo?
Mume wa mtu, kwani mimi ni mdudu hapa? Sasa yeye kama kaja kunitongoza, mimi na nini nimkatae? Alafu yeye mwenyewe kaona wake zake hawamtoshi, ndio maana kaja kwangu. Mimi ungetegemea nini? Nimkatae? Mimi siwezi kumkataa kwa sababu mimi mwenyewe binadamu. Mimi sio mdudu hapa.
Kwani wewe huwezi kukataa? Unajua yule ni mume wa mtu. Afu wake zake wakorofi. Kwani unashindwa nini kukataa? Au unampenda sana yule mwanaume? Basi mwambie akuoe uwe mke wa tatu.
Mimi naona una stories za kuniambia.
Kwangu hujalala, kwa mwenzangu hujalala. Kwa hiyo umeamua kwenda kulala kwa mala yako ile Kifagio, si ndio? Si uliona mke mmoja hatoshi ukaamua kuoa mke wa pili. Sasa kwa nini umeamua kwenda kwa mala wako katosha, sio wake zako tuko ndani tumelala? Sasa sisi tunataka tukuoneshe ndio wake zako halali. Dada tumchakaze au unasemaje?
Huyu hatakiwi kupigwa hapa. Huyu hatakiwi tukamtengeneze nyumbani. Si umeona si wanawake wawili hatukutoshi? Sasa subiri leo tukakuonyeshe kama sisi ni wanawake kweli.
Wake zangu, msinipige hapa njiani. Si mnaona hapa? Eh? Mkinipiga hapo watu watanicheka.
Sasa bwana mkubwa, inuka. Leo kaone rangi yetu ya pili.
Nyanyuka, nyanyuka.
Sio shida bwana.
Sasa
Inauma.
unaumia wapi wewe malaya? Yaani una wake wawili umeona tukutoshi na bado unatoka nje. Sasa sikia, humu ndani mfumo wa kulala umebadilika. Si kuna vyumba viwili humu ndani? Sasa tutatumia chumba kimoja. Mimi na mke mdogo tutalala na wewe chumba kimoja. Wewe si malaya sana? Tuone utaenda kufanyaje wewe malaya wako pumbavu wewe.
Sasa wake zangu, humu ndani mna vyumba viwili. Kimoja cha kwako wewe mke mkubwa na kimoja cha wewe mke wa pili, mke mdogo. Sasa inakuwaje mnanichanganyia, mnataka mniweke pati mimi?
Unasemaje wewe? Hivi unamuelewa anavyosema? Tunalala chumba hichi kimoja, hakuna cha mke mkubwa wala cha mke mdogo. Tuone sasa mwala wako utafanyaje.
Sawa.
Si unajikuta rijali? Twende ukamalizia adhabu yako chumbani.
Sasa mbona mnaona adhabu gani?
Nyanyuka, nyanyuka, twende. Ni jukumu lako, twende.
Kaka, karibu.
Asante.
Mbona kama uko sawa?
Kiukweli siko sawa dadangu, na changamoto ambazo zinanikabili kila siku. Kuna muda mpaka najuta hata kwa nini nimeoa, yaani naumia sana.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa, lakini bado naishi.
Wewe tena
Kwani mnajuana?
bro, mbona unatoka kwenye chumba cha dadangu?
Kaka, huyu ni shemeji yako, anaitwa Sabini. Ndio mtu ninayekaa naye hapa ananihudumia. Ndio nilitaka nikutambulishe. Imekuwa vizuri tumeonana leo. Sabini, huyu ni kaka yangu anaitwa Mbwene. Ndio huyu nilikuwa nakwambia.
Kwa hiyo huyu shemeji yangu. Bro, kwani una matatizo gani na mimi eh?
Mbona siwaelewi?
Yaani
Bro, unakumbuka nilikwambia nini?
mmeniambia nitafute pesa,
Basi sawa, tafuta pesa. Maana haya yote yanatokea kwa sababu hauna pesa.
kwa hiyo ni shemeji yangu.
Ndiyo, kwani kunaendelea nini?
Basi sawa, nitakuja siku nyingine, tutakuja tutazungumza dadangu.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa.
Kwani kuna kitu gani kinaendelea? Mbona sijaelewa chochote?
Hamna kitu chochote kile.
Jamani, mke wangu, wake zangu, bana mimi nimechoka yani. Yaani hapa tumbo linakorota.
Yaani mmenimaliza kila kitu yani.
Hem, subiri kwa. Kwani unaenda wapi wewe?
Mimi nataka nikapumzike. Mimi nataka nikapumzike kweli. Yaani nimechoka wake zangu, niacheni.
Unaendaje kupumzika na kati sisi hatujaridhika?
Kiukweli mimi sijaridhika hata kidogo, sijaridhika kabisa kabisa yani.
Hamjaridhika kazi yote niliyofanya? Nimejitahidi vyote vile. Yaani yule kifagio kanifanyia kila kitu usiku kucha. Na nyinyi leo hivi sasa ndio mnanifagia hivyo hivyo. Yaani nimechoka, niacheni. Niacheni kweli, yani haki zangu niacheni. Nioneni huruma basi.
Kwa hiyo unatudhihirishia kwamba nguvu umemaliza kwa kifagio.
Sawa, basi mimi nisikilizeni eh. Nipumzisheni kidogo, nitafutie chakula nile nishibe. Si unajua hizi kazi hizi zinahitaji wewe umeshiba eh? Si ndio? Si ndio wake zangu? Acheni basi.
Dada, wewe unasemaje?
Kazi kazi tu hapa. Si unataka kula?
Usitukodoleni macho, kula haraka ukamalize kazi yetu. Hatucheki na nyani shambani sisi.
Nakula. Sasa msinisimange basi.
Tukusimange kwa lipi? Na wakati humu ndani wewe ndo unalipa kodi na chakula unanunua wewe. Sasa sikia baba, maliza kula hapo ukale. Maana wewe ndo uliamua mwenyewe kutoa wanawake wawili.
Hii ni nzito. Ngema ifanya tutumie.
Sio maji tu, hata ukitaka juisi utapewa.
Kama ni amuzi. Kuleni?
Kwani sisi tumekwambia tunataka kula? Sisi wenyewe chakula tosha. Kwa hiyo maliza hapo kula baba, uende ukamalizie kile kiporo ulichokiacha.
Sawa.
Kabla hujamuoa yule mwanamke, nilikwambia yule si mwanamke sahihi kwako, lakini haukutaka kunielewa. Na kabla hujamuoa ulikuwa unapata riziki mwanangu vizuri tu, lakini angalia, tokea umemuoa riziki zimekata kabisa. Yule mwanamke hakufai tena, kwa sasa amezidi kuwa na visa kabisa. Wewe mwanamke gani ambaye haheshimu ndoa yake?
Shangazi, mimi nadhani saa hizi sio muda mwafaka wa kulaumiana. Hautakiwi kabisa kunilaumu kwa sasa. Yaani sasa hivi wewe unatakiwa tu nishauri nini nifanye.
Hapo sasa kwenye cha kufanya, mpe talaka yake ili wewe uendelee na maisha yako na yeye aendelee na maisha yake. Bila hivyo hutoboi kabisa, na kila siku ataendelea kukuumiza, kwa sababu yule binti ni mshirikina pia.
Mshirikina?
Ndiyo,
Kivipi?
ni mtu ambaye anahangaika kwa waganga mara kwa mara ili aweze kukufudikiza wewe. Wewe usiwe na kauli, yeye awe na kauli, ili aendelee kufanya mambo yake ya kipumbavu.
Basi sawa, nimekuelewa shangazi. Nitalifanyia kazi hiyo.
Sawa, karibu. Karibu baba watoto.
Asante mama watoto, vipi? Unaendeleaje hapo?
Ah, mi niko poa. Nimesikia umerudi. Leo ni siku ya tatu katika huu mji, lakini sijakuona kabisa kukanyaga hapa nyumbani, na sio kawaida yako. Ukirudi Kongo, Malawi, lazima hapa ufike.
Ni kweli, unajua ishi zote za magari hizi. Gari lilipata tatizo, kwa hiyo tulikuwa tunalishughulikia.
Ah, sawa basi, karibu ndani.
Mume wetu, sisi tunatoka tunaenda kuemea gengeni. Una siku 7 za kukaa humu ndani. Hakuna kutoka kwenda popote wala kufanya kazi yoyote. Yaani namaanisha ndani ya wiki nzima. Tuone utaenda kufanya wapi huo malaya wako.
Sasa wake zangu, mimi niende wapi tena? Eh? Wakati mimi mwenyewe hapa nimetulia ndani, mnanipiga batu tu batu tu, mnanichezesha kama mpira wa Tanzania. Ta, ta. Mmenitafutia chumba kimoja ndo hichi. Sasa cha nini kwenda kuingiza chumba kingine? Siendi popote. Nipo.
Na ole wako ukitoka, tunakuja tunakupiga. Na sio kukupiga tu, utaendelea na adhabu yako.
Mimi sisubutu kutoka. Ila wake zangu, unajua mambo na washikaji eh? Mambo na marafiki. Sasa nyinyi mazali mnatoka na mimi nawaomba japo dakika 5 niende nikacheze draft, sababu mimi bingwa sana pale wa draft. Nikikutana pale na Zebedayo haki ya Mungu nawapiga sana. Kwa hiyo naomba dakika 5 tu nipeni.
He, utoke ili uende kwa kifagio.
Sasa mimi kifagio nini eh? Wewe umeona yule mwanamke kwanza alivyo? Yule mwanamke anafagia vibaya mno, kanifagia mpaka basi. Alafu sasa nikwambieni, kwa hivi mnavyonipa nyinyi, mlivyoniwezesha humu ndani, mimi siku yaani sendi kwa kifagio hata mara hii moja. Kwa sababu kwanza yule mwanamke ana roho mbaya kama kameza sumu. Mwembamba. Naomba basi mimi nawaelewa hivyo.
Sasa hivi hayo yote ndo nayaona. Sasa sikia. Ole wako utoke humu ndani. Utatujua sisi ni akina nani.
Ila nyinyi gengeni huko. Munaenda gengeni, maana najua habari za watu wa gengeni. Maana najua sasa hivi watu wa magenge wanacheza cheza sana. Isije kuwa mnakunja kunja mboga za watu na watu wanawa mahindi. Nitakuja kuwapiga. Nitawapiga. Haya.
Kama utakuwa uko vizuri kipesa, mimi wala sina shida yoyote. Si unajua sisi wanawake tunapenda wanaume wenye pesa. Mwanaume mwenye pesa, mwanaume mtoaji, ndio vitu vyetu. Kwa hiyo kama utakuwa tayari kipesa, wala hakuna shida yoyote. Tunaenda tu kufanya show.
Kuhusu maokoto, hapa ndo kila kitu. Upo kwa Don Zebedayo. Hizo pesa usijali.
Kistaajabu ya Musa, tayaona ya Firauni. Zamani nilishakufa, lakini bado naishi duniani. Kiwiliwili bila kichwa, sielewi.
Mbona vipi, usipite na safari zako? Mbona unasimama karibu maongezi ya watu?
Bro, vipi? Umewakuta watu wamesimama hapa na maongezi yao, wewe umekuja umesimama. Shida nini?
Shida nimekukuta umesimama na mke wangu.
Mke wako?
Ndiyo.
Ah, hongera sana. Una bonge la pisi rafiki yangu. Kwa mwanaume yote alikuwa alijali. Ingoma na kunyang'anya ndugu yangu. Ila hongera. Kawaida yangu mimi huwa naheshimu sana mke wa mtu. Hongera. Ila bro, unaonekana mtoto wa mtunzi huyo. Tena mtunzi kabisa. Ila kwa sababu mimi naheshimu mke za watu.
Unaona sasa? Umelizika kuniharibia mishi yangu, si ndio? Umefurahia sana kuona sponsor wangu anaondoka eh?
Kwani wewe unanichukuliaje? Yaani unanichukulia mimi hawala, unanichukulia labda kama vile mwanaume tu asiyejitambua. Yaani unanichukuliaje? Yaani unajua kabisa wewe ni mke wangu wa ndoa, alafu unakuja unasimama mtaani na mwanaume. Yaani unatongozana na mwanaume, unaenda kudanga mtaani. Ina maana bado unaendelea kunidhalilisha, si ndio? Eh? Lengo lako ni nini?
Ni kuniumiza au lengo lako ni kufanya nini? Yaani lengo lako ni kuniaibisha, yani nionekane mimi sina maana au kitu gani? Ndio maana mimi shangazi ameniambia wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, ndio maana unaenda kwa waganga kwenda kuniroga ili mradi mimi nisiwe na kauli kwamba nikikuona tu uko na mambo yako ya kijinga mimi ninyamaze tu, si ndio? Unataka mimi ninyamaze tu hata kama ni uchawi, lakini unatakiwa ujue kabisa mimi ni mumeo. Hivyo ambavyo unavyovifanya sio vizuri. Na ndio maana shangazi ameniambia mimi nikupe talaka wewe, kwa sababu wewe sio mwanamke sahihi kwangu. Kukuvumilia kote kule. Yaani leo hii unasimama na wanaume hivi. Mara ngapi mimi nakufumania mke wangu? Kitu gani wewe unataka nifanye? Sawa, mimi maskini sina pesa. Lakini sisi hatukutoka katika hali hii. Kumbuka mimi nilikuwa nina hela, nina riziki, naipata riziki. Na wewe ulinipenda mimi kwa sababu ya kitu, si ndio? Ulinipenda kwa sababu mimi nilikuwa na kitu. Na sasa hivi sina kitu, kwa hiyo mimi sina thamani yoyote kwako.
Kumbe kwa hiyo huyo shangazi yako alikosa kazi za kufanya, akaamua kukuita akupe maneno ya kishenzi, si ndio? Sasa sikia nikwambie, naanza na yeye kule, alafu nakuja kumaliza na wewe, shetani wa mguu mmoja.
Ndio. Ameniambia ukweli shangazi yangu. Wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina mwanamke wewe. Unaniroga yani mimi kunirusha akili?
Nika, mbona mpaka unataka unione msumbufu kwako? Mbona hutaki kunipa jibu langu? Niambie tu ukweli kama unitaki, sio kuzungushana zungushana tu mpaka leo. Mpaka naonekana king'ang'anizi kwako.
Hivi wewe unanipenda kweli mimi?
Ndio nakupenda. Tena sana tu.
Sawa. Kama unanipenda, unaweza kuhudumia wanawake wawili kwa wakati mmoja?
Kuhudumia wanawake wawili kivipi? Mbona sijakuelewa?
Unaweza kulala na wanawake wawili kwenye kitanda kimoja, tena kwa wakati mmoja.
Hilo sijawahi. Ila sishindwi kufanya hivyo. Yote haya kwa ajili yako tu.
Haya sawa. Unamwona huyu? Huyu ni mke mwenzangu. Yaani hawezi kufanya chochote bila mimi na mimi pia siwezi kufanya chochote bila yeye. Yaani sisi ni mwili mmoja, tuko kama mapacha na tunapendana sana. Au unasemaje mdogo wangu?
Ndiyo, kama anajimudu fresh, mimi sina shida.
Sasa sikia, mimi nimeshakukubalia. Wewe jiandae tu, nitakuja geto na mdogo wangu.
Sawa. Nawasubiria.
Habari?
Salama ndugu yangu. Vipi? Mbona nakuona huku uko high speed kubwa? Shida ni nini? Mbona sikuelewi?
Bwana we. Ukisikia watu wanaoa wake wanne au mashujaa. Yaani mimi nina wake wawili tu. Jua linanichoma. Tafrani, kila kitu kwangu mie kimoto. Yaani sikufichi Bwana Gamba. Umeona hivi nilivyokupita? Yaani hapo mbeleni pia nilikuwa nina spidi kuliko hiyo. Ninapokwenda sipajui na ninapotoka pia sipajui. Yaani tafrani tu kwa wake zangu. Sikufichi, yani wake zangu mimi wananiumiza. Mimi wakupigwa.
Ndugu yangu, we ni mtoto wa kiume. Alafu kama mtoto wa kiume basi lazima uwe na sauti mbili. Yaani huwezi ukakaa tukawa na sauti hii moja, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwani shida ni nini mpaka inatokea hivi?
Wale mapenzi yao wamekuwa, yani mapenzi yao hakuniforce, unajua eh? Yaani mtu anakuforce kila muda wewe ung'ang'ane tu. Umeona hivi? Hii suti haikai vizuri. Yaani Bwana Gamba hivi ninavyokuambia. Yaani wale wake zangu wanavyotaka. Usubuhi ndani, usiku ndani, mchana ndani. Yaani wao wanataka tu, wanataka tu. Mimi wananikausha. Wananikausha kiukweli yani. Na sina sauti kwao. Yaani mimi nikiongea tu, mke mkubwa kanipiga ngumi. Sijaongea tena, mke mdogo. Mimi wakupigwa mikwaju. Napigwa mikwaju utasema punda nyumbani.
Umeona mimi nilipo hapa?
Yaani mimi nasikilizwa na kila mtu yoyote yule, awe mke wangu, awe sijui vijana wa mtaani, awe nani, yaani atakayepiga kelele tu, mimi nina kinga yangu, nikimenya tu mfukoni, yaani wale wote ambao wanaopiga piga kelele na mimi wanafiata, yaani hawazungumzi chochote.
Haya, wewe wake zako unawafanya nini? Maana mimi sikusikii bwana Gamba au ukapigwa wala kunyanyaswa, na kila mke yupo kwenye nyumba yake. Sasa mimi nakushangaza, mimi nimeenda kuwekwa chumba kimoja. Wake zangu mimi wamekusudia nini?
Mimi nina sauti hizi mbili. Hiyo sauti moja naitumia katika mazingira ya kawaida, lakini hiyo sauti nyingine inapotokea mtu yoyote anakoroma, sijui ananifokea nini, nikitumia tu hiyo njia wanafyata, hawaongei chochote.
Sasa kwa nini na mimi unisaidii? Hebu nisaidie basi na mimi wale wake zangu angalau niwatie hata kwenye suti, ni wasanifu. Unajua kule kwetu tunasema kumsanifu mtu ni msanifu mke wangu.
Umekiona hiki? Hii ndio njia moja ambayo katika zile njia mbili ninazotumia. Mimi ndo naitwa Shegamba. Hakuna yoyote anayeniletea bubu za aina yoyote. Mimi mwanzo naweza nikafika mpaka kwa rais, tena nazungumza naye, sio rais tu, amiri jeshi wa nchi ya Tanzania. Yaani nikitumia hii, nikishabinya tu, hata kama mtu yote anakuja hata awe na sauti gani, kwangu mimi anafyata.
Sasa kwa nini na mimi unisaidii? Hebu nisaidie basi na mimi wale wake zangu angalau niwatie hata kwenye suti, ni wasanifu. Unajua kule kwetu tunasema kumsanifu mtu ni msanifu mke wangu.
Sasa sikia. Chukua hii.
Hii haya, hii nikishaichukua manumizi yake ndio hivyo nibinye ama kabla sijatoka naelezea.
Ah, hiyo haina sharti yoyote. Yaani hapo unapoiona kila kitu tayari nishamaliza. Wewe cha msingi iweke mfukoni. Yaani ikifika tu nyumbani kwako, ukiona wanaanza kupiga piga kelele, wewe ibinye tu. Wenye wanafyata, hawazungumzi tena na utaishi vizuri kabisa ndugu yangu.
Bwana hii naminya. Yaani kila dakika ni naminya. Yaani wakizingua naminya. Mtaminya na mimi nitawalipizia.
Inawezekanaje? Eh? Mdogo wangu inawezekanaje? Wakati alivyokuja kukuchukua nyumbani, alivyokuwa alisema kabisa hakuja kumalizia mahari nyumbani. Mimi nikasema kwa sababu kuolewa kwa binadamu ni jambo la heri, mdogo wangu nenda. Wewe kila siku unakopwa, kila siku nakwambia mwaka na miezi 6 afu twende nyumbani.
Lakini kaka, mbona mimi na mume wangu tumeelewana vizuri tu? Na hiyo haki ya mali unaiongelea wewe ni ya kwangu mimi, sio ya kwako wewe.
Nadai mahari kwa sababu mdogo wangu naona unakopwa. Mdogo wangu unakopwa.
Sio nakopwa, wewe hizo ni njaa zako tu. Mali katoa nusu, bado nusu atanimalizia. Sasa kivipi uniambie nimekopwa?
Inachoniuma zaidi ile siku ya ndoa, mimi nimekaa hapa Shehe Masumbuko kakaa hapa Shehe Amiri kwa hapa kaahidi kabisa nitammalizia nyumbani. Nikasema anyway, Mwenyezi Mungu katoa na Mwenyezi Mungu kachukua, nenda kwa mume wako. Mpaka leo hajamaliza.
Kwani kakataa, si atamalizia akipata?
Sasa sikiliza nikwambie, hata mwanafunzi akienda shule lazima umalize ada. Hapo hujapata mimba, tumekopwa. Ukija kupata mimba tumepata hasara, ni tumekopwa, tumekopwa, tumekopwa. Na jina la mtoto sitaki itwe jina langu.
Ila kaka unazingua. Sasa wewe unakujaje kudai mahari jamani?
Na zinguagaje wewe?
Shemeji,
Nani shemeji yako? Mimi nimekuja kama TRA kuchukua mapato, naomba malizie mdogo wangu mahari yake.
mke wangu, kuna kitu gani kinaendelea?
Bora hata ulivyokuja. Anataka mahari yake.
Sasa shemeji, swala la mahari na wewe linakujaje? Wakati nilipokuja kuoa nilisema kabisa nitatoa nusu na nusu nyingine nimeelewana naye nitamalizana naye mwenyewe. Sasa wewe iweje unakuja kudai mahari? Kwa hiyo shida ni mahari tu. Basi haina shida. Ngoja nikakuchukulie.
Hayo ndo mambo sasa. Unashangaa shangaa, ni hujasikia hata wazungu wanakuambia acha pupa, ukitaka nitakupa sijui chupa ya cheusi, usije ukaenda kutupa kichupa chooni. Ah, shemeji. Asalamu alaykum.
Ah.
Basi mahali iko tayari. Ila kwanza njoo tupate chai hapa kidogo ili upate nguvu ya kuondokea.
Mimi siwezi nikaenda ndani nikanywa chai shemeji. Mimi nishakunywa uji wangu. Ndio maana mimi nimesema hivi, cha msingi na cha sekondari. Mimi nashukuru Mungu ile siku umekuja shemeji, nikakumua mdogo wangu nikamwambia muoe bila ubinafsi. Umenilipia 600,000. Lakini katika ile 600,000 yani ingetakuwa umeshamaliza kila kitu. Maana hela yako ile nyingi, au ungechukua kinyumba ungenioa na mimi. Hongera yako shemeji.
He? We kaka. Si ulifuata mahari wewe?
Naenda hapo kunini? Naenda kufuafua basi hapo.
Mimi nadhani pesa ya matumizi inatosha kabisa. Ila kati ya kesho kesho kutwa mimi naweza nikaondoka. Kama sitaondoka utaniona. Ila kama nitaondoka hautoniona tena.
Mi pesa inanitosha kabisa mpenzi wangu. Na hapa nina uwezo wa kukaa miezi 2 hadi 3. Wewe tu ukae huko Kongo, kurudi utanikuta niko salama salimini.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi yani.
Sawa.
Shangazi.
Karibu shangazi huyo. Haya, na wewe leo umekuja na lipi? Maana leo wewe na kaka yako naona kabisa mmeniamulia.
Kumbe alikuja.
Ametoka hapa muda sio mrefu. Haya, karibu ndani basi.
Mimi hata sikai ndani, tukae tu hapo panatosha.
Sawa, kama umeridhika tukae hapa. Niambie shangazi yangu.
Shangazi bwana, mimi nimekuja hapa. Kuna jambo nataka nikushirikishe.
Haya, nishirikishe, maana mimi ndo shangazi yako. Usiponishirikisha mimi utamshirikisha nani tena?
Kuna mwanaume nimempata anataka kunioa.
Jambo la heri hilo.
Lakini nimemwambia aongee na kaka. Lakini amekataa. Amesema nimpeleke kwa ndugu yangu mwingine.
Huyo inaonekana hana nia ya kukuoa, kwa sababu kaka yako ndo kila kitu kwako. Kaka ni kama baba. Yaani kaka anaweza kusimama kokote kule. Kwa nini sasa hataki kuonana na kaka yako? Maana mimi ni shangazi tu na nitabaki kuwa shangazi. Sina nguvu kama kaka yako.
Basi sawa, mimi nitamwambia aje kwako.
Haya, karibu, lakini ndo umekataa hata kuingia ndani.
Ah, shangazi, nitakuja tu siku nyingine.
Lakini nimesahau kukuuliza. Na wewe mwanaume anaitwa nani?
Anaitwa Seventy.
Sevente. Hilo jina ni geni kwangu. Ni mwenyeji wa hapa hapa?
Sio mgeni sana, ila ndo shughuli zake tu sio za kukaa sana mtaani.
Jina tu linaonekana la hela hilo. Basi wewe mlete tu shangazi, maana inaonekana na mihela balaa. Aifika kwanza anipige shangazi yako na kikumi usoni po.
Ah, Kifagio, kiukweli mimi nakupenda sana tena sana, lakini hii tabia ya kusema kwamba kila wakati nakufuata huko Uswazi siridhishi nayo, ila nashindwa tu jinsi gani ya kuweza kubalance shughuli zangu, inanilazimu nije tu kwa sababu ya mapenzi, ila kiukweli nakupenda, ila sipendi tu hii tabia ya kuwa nakuja huku nianze kusikilizia sikilizia, hata parking yenyewe nashindwa kuweka, nipaki wapi gari yangu? Unaona? Sasa sijajua tutaishi hivi hadi lini.
Hamna mpenzi wangu. Ni swala tu la muda. Naomba nipatie
Haya. Kwa hiyo wewe unanisaliti Kifagio. Mimi napigwa na wake zangu kisa wewe. Alafu cha kushangaza kwamba mimi najihimu vyote, yani ili mradi niwe karibu na wewe. Alafu leo hii nimekuwa dasmini mimi. Umenifagia sasa hivi ndo unanitupa hapa. Huyu nani?
Huyu mpenzi wangu.
Unasema?
Mpenzi wangu, alafu wewe si una wake zako wewe.
Baki na wake zako na mimi niko kunatafuta bwana kunioa kama ulivyooa na wake zako.
Unajua kama sijakuelewa vizuri, ina maana wewe ndio mpenzi.
Oya wewe mzee, kwani shida nini? Sasa kwamba mimi ni mpenzi wake?
Wewe Cheupe, tulia we Cheupe dawa, tulia. Yaani sisi ukituona hapa tunaambizana wewe usiingilie, umesikia? Wewe usiingilie. Huu ugomvi ni wa wapenzi, si ndio Kifagio? Sasa unaingilia nini wewe?
Blaza, ashakuambia mimi ni mpenzi wake, wa ubavu wake. Sikiliza, unapokuta watu wametulia, wamebang, hutaki kuleta shobo zako. Just mind your business, alafu tuache tuendelee kuenjoy.
Nakuuliza tena. Unanitaka unitaki?
Sikutaki.
Basi sawa. Hivi Kifagio, umesema unitaki kweli?
Kumbe Maliki mpenzi wangu. Kwani mimi nilikwambia sikutaki?
Basi dhihirisha kwenye jamii ijue kama mimi unanipenda.
Mimi nakupenda mbona?
Oh, kweli?
Mimi nakupenda.
Oya wewe dem, pigo gani unaniletea hizi? Huyu nani huyu?
Sikia Bisho, achana na mimi. Marufuku sije kukuona ukanyagisha miguu yako hapa. Na nisikuone tena mtaani kwetu. Na mama huyu hapa. Huyu hapa ndo mpenzi wangu na ndo mume wangu mtarajiwa.
Umesikia Cheupe dawa?
Oya wewe dem. Kwa hiyo ina maana umeniita huku kuja kunidhalilisha, si ndio hivyo?
Wewe Cheupe dawa ameshazungumza kwamba wewe, mimi sasa hivi slogan yangu na binya tu. Ni mchongo wa kubinya. Alafu wewe si tukwambie wewe Cheupe chako dawa huo. Sisi kule nyumbani tunakuweka wewe unalinda shokishoki unajua. Twende zetu mwana. Wanagamba. Vipi?
Safi, karibu bwana.
Kwanza nikwambie hongera. Hongera kwa dawa yako iko vizuri. Uko imara, yani hivi ninavyokuambia. Yani chuma kinaelekea vizuri, kina mlingoti. Sasa kilichonifanya nije hapa kuna hela hapa. Yaani nimekuletea pesa ya mboga kwanza kwa ile hongera yako.
Mayuki ndugu yangu bwana. Mimi nilifanya msaada tu kwako kwa sababu niliona changamoto ambayo ulinielezea pale, nikaona unateseka sana. Kwa hiyo nikasema haiwezekani nione mwanaume mwenzangu anateseka aliyakuwa njia mimi najua kutatua. Kwa hiyo wala hata usijali.
Zuia.
Basi sawa, kwa kuwa umeamua mwenyewe haina shida.
Mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo hapo mimi nashukuru. Kwa hiyo bwana mimi nimekuja kwa sababu ya hivyo tu.
Basi karibu sana.
Haya.
Wala usiwaze, ila kama utaona nguvu imepungua unaweza ukarudi tena.
Bwana Gamba kweli kweli. Nitakuja.
Sawa sawa.
Sasa hivi wake zangu wananielewa.
Sawa sawa.
Karibu. Mkwe huyo. Shangazi huyo. Mkwe, karibu.
Sina haja na ukaribisho wako. Yaani nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini sikumalizi mtu mzima wewe uliokosa kuyafanya yako akakuendea kazi kufuatilia mwanao. Haya, leo nataka uniambie, ni lini umeniona nakaa chini kumloga mwanao au ni lini tumekutana kwenye vilinge vya ushirikina tukafanya dawa? Nataka unieleze. Maana ujumbe wako nimeupata na nimefikishiwa vizuri. Yaani ulivyoongea ndio nilivyofikishiwa. Nataka unieleze vizuri.
Labda tu akukueleza vizuri. Yaani sikumaanisha hivyo ya.
Hebu nyamaza wewe. Sasa sikia nikwambie.
Leo nimekujia kwa utaratibu, tena kwa ustaarabu. Siku nyingine ikijirudia nitakufuata kwa fujo na kigoma. Huo uliokuwa ni mwanzo, bado mwisho wake. Sasa sikia nikwambie. Kwanza sasa hivi penzi ndo paja. Penzi liko lele lele. Na ninavyokueleza utakachomwambia hata kusikiliza. Na penzi letu yani penzi letu aliishi leo wala kesho. Sina pa kwenda wala hana pa kwenda. Hana mwelekeo mzuri wala sina mwelekeo mzuri. Na katika maelezo yake inavyosemekana umemwambia anipe talaka. My dear auntie, umefeli. Ndo kwanza naenda kumpachika jungu la moto kichwani ahangaike nalo. Kama litambabua shauri yake, kama litamwacha salama shauri yake. Sasa wewe, hii ni onyo ya mwisho. Nikisikia maneno mengine utasema na ukoo wako. Nyoko wewe.
Hii hela na imani hajanipa. Sasa hela gani naitafuta hadi natoa mfuko mfukoni jamani? Hata kama mimi ni mtu wa kazi, siwezi kuacha kazi, lazima nifanye kazi. Hii kazi ya pesa hajanipa. Labda mimi namiliki kachuma ulete jamani, mimi sijui, lakini hii pesa mimi hajanipa. Pesa pe.
Kaka, habari?
Habari yangu salama. Vipi, mmekuja wenyewe au nyuma kuna mabenbati anakuja? Maana ukiona vijora vinakuja tu ujue lazima nyuma huko kuna vibenbati. Pia msipende kusimama juani, waga tunaona kila kitu ndani.
Jimmy tumemkuta humu.
Mna shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ya nini tena?
Mnauliza shilingi ngapi ya nini hapa mjini? Mkono mtupu umaliza kibuyu cha asali. Sasa nyie naona kabisa mnaenda kumaliza kibuyu cha asali, wakati nyie mnaonekana kabisa ni mambo ya business. Nataka mkakusanye dola dola zenu na nyie.
Karibuni.
Asante, ndo tumekuja.
Piteni ndani. Ila mwanangu, maisha yako unazingua, sikufichi wala nini.
So nazinguo ushanchania mkeka wangu mapema tu, nilikuwa shati ya GG hapa ni mchane mtu mchangao manipige credit card kile.
Mkeka ungetafuta kwenye mambo yako na makampuni yako, sio kwenye kampuni zangu mimi. Utakufa vibaya wewe.
Oya, oya. Hata kama mnaambiwa sijui msipunguze kichupa mtakuja, utakuja kufa, bora ukitupe kichupa chako. Mademu wawili. Shemeji, nimetoka hapa nimefika paka kwangu, lakini kinachonchanganya nilichokifuata hapa sijakiona. Yaani imefikia sasa paka nimetoa mfuko mfukoni ili kuangalia, mahari hujanipatia.
Shemeji, kwani mimi na wewe tushamalizana kuhusu swala la mahali? Ni mahali gani tena unaoidai kwangu mimi?
Acha kunipiga kisiasa. Tumemalizana malizana aje yani kivipi yani? Kwa sababu naona sasa hivi unataka uanze kunidhulumu. Mimi naijua sheria, usiponilipa na kupeleka mahakamani na kufunga. Ninachohitaji mahari ya mdogo wangu. Nilipe nisepe faster.
Aha. Unataka mahali?
Leta mahari watu waondoke mwisho wa siku. Nani shemeji, eti leo Simba wanacheza?
Kwani kilichokuleta hapa swala la Simba au kimekuleta hapa mahali?
Mimi? Ah, shemeji usinzingizie bana, mimi sikudai wewe. Sikudai ng'o. Tena na hapa naenda kucheza kifimbo cheza. Baba juu, mama chini. Shemeji kila la heri. Shemeji kila la heri.
Niache. Hivi nyinyi ni watu au majini nyinyi?
Sisi ni watu. Tena ni watu wa kawaida kabisa. We baba, unakimbia nini?
Kwani huyu naye vipi?
Si alisema anaweza kutumudu sana wanawake wawili. Haya baba, imekuwaje tena?
Sio shida gani? Tatizo mnataka kuniua mtoto wa mwanamke mwenzenu. Raundi ya kwanza mmeenda, nimejitahidi watu wawili wewe, nimekukuruka wewe, mmeenda. Raundi ya pili tena, mnataka kuniua.
Kwa hivyo uko unanisumbua unanipenda baba. Si ulikuwa unataka mapenzi wewe? Ah, kwa mapenzi gani hayo ulionyesha choo yenyewe mbovu hivi? Baba umesanda unakimbia. Ile raundi ya kwanza ni ya kwangu mimi. Raundi ya pili ni ya mwenzangu. Na sisi tunadaga raundi hizi tatu za mkwezi.
Sasa nilikuwa nahitaji kweli mapenzi, lakini sio ya wanawake wawili.
Dada, hapa hamna kitu. Hapa tumejichafua tu. Twenzetu, hao ndio wanaume wa da, chipsi robo.
Bora hivyo kuliko kufa. Unafikiri kufa bado kijana mimi? Majani hajanisikia kweli. Sikuti majani amesikia shombovu.
Yaani si tunatoka na yeye anatoka. Yaani dada leo hatumlazii damu, tuna hamna bakora wala nini. Leo ni vichwa kwa kwenda mbele. Leo atatutambua.
Yaani huyu mwanaume ameshatushusha kwa kweli. Tumpe dawa gani atulie huku ndani?
Yaani ngoja
Kajinga.
Wake zangu, mmekuja muda? Maana
Ehe, tuambie umetoka wapi?
niko kwa hapo.
Tulikwambiaje?
Hivyo mwanaume unatutaka nini lakini? Aya, umefunga mlango baba, tumekuja na mizigo yetu tumekaa hapo. Unajua tumekula? Tunaishije? Na isitoshe mlango umeufunga, ufunguo umeondoka nao. Kwa hiyo sisi tukae hapa nje tukusubiri wewe utoke kwa wao malaya zako, si ndio? Kwa hiyo unatuchukulia sana, unatuweza.
Leze ulikuwa wapi?
Jamani nyinyi. Ai! Wake zangu mbona mna balaa nyinyi? Kwa hiyo mmenisimamia hivi?
Hivi unatuna sisi hatuna akili sana? Tumekwambia kaa nyumbani tunakuja sasa hivi na wewe ukatoa hizi mbaliga mbaliga zako. Au umeshazoea sisi tunakupiga bakora ndio maana umeshatuzoea zoea, si ndio? Sasa leo tunakutia vichwa mpaka tuambie wapi ulikoenda leo.
Sasa si nishawaambia kwamba nilikuwa huku kwa rafiki yangu kule, rafiki yangu Gamba. Tulikuwa kidogo tunacheza draft.
Yaani unajua umeshatuzoea sana.
Wanacheka.
Yetu.
Wanacheka.
Kwani ulienda wapi eti mate? Ulienda wapi?
Mimi wake zangu niwaambie ukweli sasa. Nilienda kutafuta mwanamke.
Mwanamke
Yaani mimi lengo langu niwe na wake wanne.
wanne.
Kwa hiyo nikasema bwana, mimi lazima niende kwanza nipitie yule demu kule.
Dada, tusimpige.
Mmefurahi lakini? Eh?
Tusimpige.
Same tu basi.
Haya, sawa.
Same tu la kupiga hata kidogo. Same tu. Sisi tuna njaa, tunaomba ufungue tufungue mlango.
Kweli eh? Ah, nimejisahau. Huu hapa. Nendeni. Nendeni kafungueni mlango. Wewe acha, acha. Acha tabeba mimi. Mwendo wa kubinya tu.
Faina.
Niambie.
Hivi unaona tuko sawa kweli?
Kwani unauliza hivyo?
Kiukweli hali hatupo sawa. Hivi unajua wakati pale nje tunaongea na mume wetu, atuambia kwamba anataka kuongeza mwanamke mwingine. Na tulimkubalia bila shida yoyote.
Ni kweli tulimkubalia, lakini mimi naona mbona tupo sawa tu. Na alisema kweli anataka ongeze mke wa tatu. Ila mimi naona tuko sawa.
Kiukweli Faiza hii haipo sawa. Kuna kitu kafanya. Kwa sababu yani hii si kawaida kabisa. Yaani tumekubali yani na tulivyopambana naye kipindi chote kile. Leo tunakubali atuongezee mwanamke mwingine.
Unajua dada, kuna muda madhila ya dunia yakikuzidi, unaona acha tu bora mambo yapite jinsi yatakavyoenda. Lakini nachoona mimi ni tuko sawa.
Kiukweli mimi sipo sawa pia.
Sijui sasa hapo, lakini nachojua mimi tuko sawa.
Mke wangu, mke wangu, nisaidie basi mwenzako, nimezidiwa. Eh? Nisaidie basi japo kidogo tu. Mke wangu, mke wangu.
Oya. Hivi wewe una matatizo gani yani? Eh? Hauwezi kujishikilia labda? Kwa nini umekuwa ni msumbufu usiku wa leo? Nilishakwambia sina hisia na wewe na siwezi kudate na mwanaume ambao hana hela kama wewe. Yaani kiufupi, hisia zangu zimetunzwa kwa ajili ya wanaume wenye pesa tu. Yaani wanaume ambao wanaweza kumbeba mwanamke akabebeka. Sio wewe ambao unanifanya kama mkokoteni. Sijui unanielewa.
Lakini mke wangu, ukumbuke kuwa ni haki yangu hicho ambacho ninachokiomba, na tuna muda mrefu sana mimi na wewe hatujafanya chochote kile. Sawa, unanitesa, unaninyanyasa, lakini mimi nimezidiwa na hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako, na ujue pia hiyo ni haki yangu. Naomba basi, unajua hata huko mitaani mimi kuna wanawake wananifuata, lakini mimi hata siwataki kwa sababu tunajua kwamba niko na wewe mke wangu, sitaki nikusaliti. Sasa wewe kwa nini sasa unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo huwa wanakutaka. Yaani kiufupi huwa wanakufatafata, si ndio?
Kuna mdada mmoja hivi ndo ananisumbua.
Sasa sikia nikwambie. Hawa wanawake ambao huwa wanakufatafata, hawa ambao wanakufagilia wewe, unaweza ukawachukua tu, ukawakusanya, ukawaleta humu ndani. Alafu na mimi kwa wakati wangu, kwa muda wangu na nafasi yangu, ikifikia wakati na mimi nakuja na bwana wangu, mabwana zangu, wapenzi wangu, na wakusanya na waleta hapa. Kwani kunakuwa na shida gani? Mbona hakuna shida yoyote? Niambie mpenzi wangu. Nakuja muda sio mrefu, maana nilikuwa nishalala, ila kuna mpenzi mmoja hivi anakosa kazi za kufanya na ananisumbua. Sio mume wangu. Nakuja kipenzi changu.
Kwa hiyo sasa hivi unataka uende wapi? Usiku saa hizi ni saa 8 hiyo. Unataka uende wapi saa hizi mke wangu?
Wewe koma, koma, alafu ukome tena. Yaani ukome mara hizo mara tatu. Ukome juu, ukome chini, alafu ukome na katikati ya tumbo lako. Mshamba wewe.
Sasa unajua Kifagio, mpaka nimeamua sasa hivi kukuita huku, kila kitu nataka nikiweke sawa. Unajua kwa nini nimekuita hapo? Mimi sasa hivi nishachekecha akili yangu, nimeshabaibu kila kitu. Mimi nataka niongeze mke wa tatu. Na mke wa tatu wenyewe wewe ndo unanifaa. Wale si wajua, wale si wajua kujua, nikikuingiza pale mambo kila kitu anakaa mokide.
Hivi kweli uko serious kabisa au unataka uniue mimi?
Utaniweza kweli?
Sasa si hizi ni sasa na mapigano ya Mandonga. Hujasikia mapigano ya Mandonga kila siku yeye anapigwa, lakini yeye ndo bingwa. Yeye ndo mshindi kila siku. Sasa na mimi kuongeza wewe, kawaida. Mimi na imani wewe ukija unakuja na riski yako, si ndio?
Mimi ninavyojua wanawake wenyewe wale wawili wanakupasua kichwa na ubongo. Je, ukiniongeza mimi watatu?
Wananishinda wapi? Mimi wala hawanishindi. Mimi mwanamume, mi jembe. Mimi mwewe. We, unachukuliaje? Kifagio wewe sema unakubali ukubali.
Basi sawa, mimi nimekubali. Tena kwenye hilo swala la ndoa sasa. Yaani mimi ndo nilikuwa naliombea dua muda mrefu.
Sasa kama umekubali, sawa, utanipa taratibu basi nifanye nyumbani, si ndio?
Basi sawa, mimi.
Sawa. Kula chuma kile pale. Ai. Wewe kifagio.
Shemeji, mimi nilichelewa kuoa kwa sababu nilikuwa najaribu kufikiria kupata mwanamke bora, mwanamke ambaye familia yake imeongoka na kutukuka pia. Nikajua familia yenu ni familia bora na kivyovyote itakuwa yule binti itakuwa mmemfunza vizuri, lakini imekuwa tofauti na yeye jinsi alivyo. Yaani ni mke wangu, lakini imekuwa kama hawala yangu. Inafika kipindi anaingiza mwanaume chumbani kwetu, tena wanaenda kuzini kwenye kitanda changu ambacho nalala mimi na yeye. Lakini haitoshi, muda mwingine anatoka usiku saa 8, saa 9, anapokwenda mimi sipajui. Sasa hii ni ndoa au labda tumechukuana tu tunaishi kiholela holela mimi na yeye?
Shemeji, kwanza nikupe pole kwa yote ambayo yamekukuta, lakini ukizungumzia swala la malezi kwamba sisi tumemlea vibaya, utakuwa unaitusi familia yetu, kwa sababu familia hata kama iwe na malezi gani na iwe na uchamungu kiasi gani, hawawezi wote kuwa sawa, na Mungu ndivyo alivyoumba hivyo. Viumbe vyote vimeumbwa, lakini wanatofautiana akili, malezi, pia kadhalika hata katika maisha yao hawezi kuwa sawa, na ndio maana kuna matajiri na maskini. Lakini unaponiambia kwamba mwanamke anakusumbua, mimi nakuona ni wa ajabu sana. Umeniona mimi na wanawake wawili, lakini hawajawahi kunisumbua hata mara moja. Natumia ule wanaume wangu kama Mwenyezi Mungu alivyoandika katika Korani kwamba alijali kawamuna ya nisaa, kwamba wameumbwa wanaume ili waweze kuwa wasimamizi katika wanawake. Basi hivyo natakiwa sisi tusimamie wanawake kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Sasa mimi nakushangaa sana shemeji, unaponilalamikia na kuniambia kwamba mwanamke anakusumbua. Nakuona ni wa ajabu.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa akiwa anafanya hayo yote nina uwezo wa kumpiga, si ndio? Nimpige, yani nimfunze adabu, si ndio? Nimefanya makosa kuja kukushtakia wewe, si ndio? Basi sawa, mi najua nitaamua nini.
Jaribu hata siku moja kumpiga dada yangu. Kwani huoni njia nyingine tofauti na hiyo kupiga? Yaani mpaka utumie hiyo njia ya kupiga? Sio njia sahihi. Alafu shemeji, sisi ni wanaume. Wanaume tumeumbwa na vichwa viwili. Kuna kichwa cha juu na kuna kichwa cha chini. Yaani ukishindwa kutumia kichwa cha chini basi tumia cha juu. Au ukishindwa kutumia kichwa cha juu, tumia cha chini. Hiyo ndio njia nzuri ambayo ya kukaa na mwanamke nyumbani.
Sawa, uwe na siku njema.
Sabina, nimeongea na shangazi. Ameniambia muda wowote ukiwa tayari nikupeleke kuongea naye.
Shangazi yako tena?
Ndiyo, maana nilikwambia uongee na kaka hukunielewa na sijui sababu ni nini.
Hapana, sijakataa kwenda kwa kaka yako, bali nafikiri muda ulikuwa bado haujafika. Nitazungumza naye.
Kwa hiyo lini unategemea kusafiri tena?
Nilitakiwa kusafiri jana, ila kutokana na gari limezingua, muda wowote nitasafiri kuanzia sasa. Si unaona ndo nimetoka gereji.
Sawa.
Kuna kingine?
Hata hakuna. Nakupenda tu. Angalia huko kwenye pitapita zako, usije ukanitenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Pia usijali, maana unatembea na hisia zangu. Kila nilalapo fikra zangu husafiri na wewe, na niamkapo huwa naamka na wewe kokote kule niendapo. Usijali kuhusu hilo mke wangu, nakupenda sana.
Wewe, hebu tupe hazina zetu.
Alafu wewe kwenu hamna wakubwa? Huanzi hata na salamu. Mbona hazina? Hazina gani ambazo wewe unazozungumzia labda?
Unajifanya hujui. Sisi tuna hazina zetu ambazo tunazozitegemea, na sisi bila hizo mambo yetu hawezi kwenda sawa.
Gamba, mbona sielewi? Kwani mnazungumzia nini?
Ndugu yangu Mayuki, wewe hujui chochote, ila huyu kuna vitu vyetu amevichukua.
Labda niwaambie kitu kimoja. Nyinyi ni watu wazima wa baba wakubwa, mna ndevu, mna yani kila sehemu mmekamilika na imani. Yaani mnaanza kutumia mahazina. Ina maana nyinyi tangu mmeumbwa mnaanza kutumia masuala ya ushirikina, ushirikina kulaghai watu. Mnawalaghai watu kuwafunga funga akili zao walizoumbwa na Mwenyezi Mungu mnazifunga funga nyinyi ili mnakuwa kutumia hizi hazina, si ndio? Ndio mnajiona ujanja sana, mmeshamaliza.
Kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio? Yaani umepita tu katikati yetu, umechukua hazina zetu. Hivi kwenu hakuna wakubwa au hiyo adabu ya wapi?
Gamba, haimo kweli?
Shika. Mmesikia? Siku nyingine muwe makini, sawa? Mnapokutana na watu kama sisi mnakuwa makini na hizi hazina zenu, sawa? Mkienda sehemu nyingine nyinyi mnapigwa mtungo, mtawekwa. Mnategemea hazina, mnapambania kama pumzi. Halafu siku nyingine niwaambie, mkikutana na mtu msimwache apite katikati yenu, apite pembeni. Nyinyi napita katikati, mmeniangalia tu. Mtakuja kunyang'anywa sio hazina tu, mtakuja kunyang'anywa hadi vitu vyenu hivyo vingine, mtachomolewa hivyo vitu.
Yule Kigagula kumbe angetumbua, maana mimi nishazoea kuwabinyia wale wake zangu na wabinyia kweli kweli.
Yule sio Kiagula, yule ni Alwatani ujue.
Umelala. Umelala. We. Wake zangu. Wake zangu. Amkeni. Sasa mnalalaje mimi mwenyewe sijafika?
Mume.
Ha? Nakuja mama.
Sasa huko ni hamjui mpaka mnaniuliza kulikoni. Usikifagio huyu. Alafu kwani mshasahau kwamba sisi tumekubaliana vipi? Mimi nimewambia nataka niongeze zaidi ya wanawake wanne. Eh? Sasa nimeleta huyu mnaanza kushangaa, mnashangaa nini? Na ndio maana niko katika maandalizi kuwatafuta wale wanawake niwataka. Maana bado wanawake wawili. Kwa hiyo huyu yupo katika hesabu yangu. Kwa hiyo sasa mnamshangaa nini? Na huyu naona mshazoeana naye. Kwa hiyo nikasema nikuwaleta, mtamkaribisha vizuri mtali. Sasa mnashangaa nini?
Kwa hiyo mara yako umeshindwa kufanya huko nje kote, umeona haitoshi, umemleta mpaka ndani.
Wewe mke wangu, huyu sio malaya, huyu si kifagio huyu. Wewe. Kwani mna tatizo gani nyie?
Haya, mbona imekuwa ghafla?
Sasa kuna ghafla, maandalizi tumeshaandaa muda mrefu. Hebu bwana acheni. Wewe, kifagio, pita.
We baba we, hatumtaki.
Eh?
Tunaomba umrudishe kwa kifagio wako. Hatumtaki kabisa. Hatumtaki.
Tena atoke sasa hivi dada. Sasa hivi.
Sasa mbona mnanibadilikia?
Tunataka atoke. Toka.
Atoke. Haya. Mnacheka.
Mume huyo.
Ndo mimi.
Mgeni karibu.
Pita. Pokeeni basi. Pita.
Karibu jamani, karibu kae jamani.
Hivyo ndo unatakiwa utaratibu ufuate hivyo. Au haki zangu kuna ubaya?
Kaa hapa, jisikie huru huko nyumbani.
Afadhali umetuletea tumemzoea.
Mmependezana. Sasa nisikilizeni kwa umakini sana wake zangu. Mmenisikia? Kwa sababu nipo katika mipango ya ndoa, nikaona kwanza aje apajue nyumbani vizuri. Kwa hiyo sasa wake zangu, nyinyi itabidi muende mkalale kule, mimi nilale na huyu hapa. Au unaonaje?
Hamna shida kabisa mmetu. Laleni tu.
Sawa dada. Mume wangu bwana.
Umeona? Umeona ametoka? Ujue mimi kidume, mimi najua kukaa na wake zangu kwa babaisha. Mimi ni babaisha. Umekuelewa?
Hebu subiri kwanza. Wewe na wake zako mwapa nini? Maana sio kwa kuambia na kukubali kwa haraka haraka. Usikute unanifanyia mchezo na wake zako waje humu ndani waje wanivuruge, na unawajua kabisa wake zako wakorofi.
Kifagio upigwe. Wale hawasubutu. Hawasubutu mno. Nakusemea kinyumbani. Hawasubutu mno muhudi wale. Yaani nakwambia mimi ni mtu wa kuminya. Wakileta fyako na minya. Na wewe ninavyokuambia, kama umeona wale na waminya, ukileta ujinga na minya. Unalala tu unajichekesha chekesha tu kamsukule. Karibu. Kuja kuliki.
Kaka, kwa maelezo ulionipa, sioni kama kuna haja ya kuendelea na huyo mwanamke. Kwa nini usimpe talaka?
Yaani sio kama siwezi kuachana naye. Naweza kuachana naye japokuwa nampenda sana yule mwanamke. Lakini kila nikijaribu kutaka kumwacha, yaani najikuta sina nguvu. Alafu najikuta kabisa sio wa kawaida. Sijui unanielewa. Lakini tukiacha hilo, hata nikimpa talaka hataki. Yaani nikimwambia nimwache aondoke hataki. Kwa hiyo sasa hivi sina hata mtetezi kwa sababu nimeshaenda mpaka kwa kaka yake. Lakini kaka yake alichokuja kuniambia kimenivunja moyo kwa kweli. Na mbaya zaidi, unakumbuka siku ile ambayo nilikuja hapa nikakuta na yule jamaa. Yule jamaa pia ni mwanaume wake.
Shemeji yako Sabini?
Ndiyo, yule mtu ambaye uliniambia mimi ni shemeji yangu ni mwanaume wake. Na mara kadhaa nimeshawafumania. Nimeshamfumania sehemu nyingi sana. Mpaka imefika hatua Yule jamaa anaingia chumbani kwangu na anafanya kile ambacho anachokifanya yeye na mke wangu.
Kwa nini hukuniambia tokea mwanzo?
Unajua kuna wakati sio kila kitu unatakiwa ukizungumze kwa wakati huo. Siku ile nilishindwa kukwambia kwa sababu ulisikia maneno ambayo alikuwa akiniambia. Alitumia udhaifu wangu wa kuwa sina pesa na kumchukua mke wangu, na kuna maneno makali sana aliniambia. Lakini pia sikutaka nikuumize wewe, kwa sababu siku zote mapenzi ni upofu, unajua. Kwa hiyo mimi sijui kiasi gani wewe umempenda yule mwanaume. Nilikataa kusema kwa sababu nilijua kuwa nikikwambia mnaweza mkalianzisha pale.
Sabini, ni kweli unamaanisha unachokisema?
Ndio yeye, na ni kweli sikutanii kabisa.
Wewe wake zangu, ukisikia mwanamume amemiliki wake wanne au watatu, huyo shujaa. Kiukweli, yani hivi mnavyonifanyia raha, yani kija huko kachezea hivi, alafu hizi zina umuhimu wake, alafu huyu huku kanishika huku, huyu kaniteke. Yani sasa nisikilizeni vizuri wake zangu. Hapa mimi ninachotaka hapa niongeze mwanamke huyo mmoja ili wawe wanne. Maana ukipata wanawake wanne au wake wanne umekaa nao, wewe rijali, alafu wewe ndo vile. Sasa ili nikiwapata wake wanne, wawili wanakaa chumba chake na wawili wanakaa chumba kile chingine. Hapa sasa bado mwanamke huyu mmoja. Au mnaonaje hiyo wake zangu?
Hiyo ni nzuri, inapendeza sana. Au mnasemaje wake wenzangu?
Kweli lazima iwe nzuri, lazima iwe nzuri wake zangu. Wake wanne muhimu. Kama nyinyi hapa wanapata raha, basi na imani kuna nguzo nyingine inaongezeka ya raha zaidi.
Lakini mume wetu, kwenye kuchagua kwako huko tunaomba usituletee kibonge kabisa. Bora tuletee mamodo kama sisi.
Sasa hapo kwenye wake wanene hapo, watu wanene wana raha yao, lakini mimi hasa hobi yangu, yani mapendekezo yangu, mimi watu wembamba, kwa sababu mimi mwenyewe si unaniona six pack low. Kwa hiyo lazima nifanye ubora wangu.
Hivi mume wetu, unajisikiaje kuwa wanawake wazuri kama sisi?
Yani ni raha. Yani unajua ni raha hapa. Kuntu. Maneno ya watu kuntu. Sasa mke wangu, wake zangu nisikilizeni vizuri. Maana tushaongea. Lakini hapa sasa hivi natakiwa mimi nifanye maamuzi ya kwenda kazini. Au mnalionaje? Mimi nataka niende kazini ili niwaache hapa, nitafute kula, nyinyi muje mupike. Eti eh?
Sasa mume wetu unaondokaje wakati sisi tunataka show?
Aka, we kifagio wewe, we kifagio. Yaani mimi niendelee kufanya show wakati hatujala? Eti hatujala kifagio kweli? Nisubiri kwanza niende kazini, nikirudi tutaifanya hiyo show. Tena mimi mtaalamu sana hizo show. Si ndio nimeelewa? Hivi sikilizeni nyinyi hapa, sio kwamba sasa hivi muda wa show. Kwanza mtu utafute kula, afu show ndio itafuata. Mimi nitakufanyia vipi? Si mtanitoa povu wewe. Mtanitoa mapovu nyie. Mimi bwana wacha mimi. Sasa wake zangu nisikilizeni vizuri, mupendane, maana mkipendana nyinyi hata mimi huko kazini napata baraka. Sawa? Tumeelewana? Yesu. Asante. Mwendo kuminya tu. Aminya tu ili niwaamini.
Ndugu yangu, mbona unalia? Na ukimuona mwanamume analia ujue kuna jambo. Haya kimekusibu nini? Na kwa nini unalia hapa ikiwa sehemu yenyewe haiko faraha? Eh? Unalia mwanamume, chozi linakutoka. Nini kimekukuta?
Yaani bro, wewe acha tu. Yaani anayonikuta mimi katika maisha yangu ni mambo makubwa sana. Yaani kwa mtoto wa kiume kumkuta vitu kama hivyo, yaani ni ufala, ni ujinga, ni upumbavu. Bro, ukimwona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Ni kweli, ni kweli unalosema, ni kweli.
Yaani inafika kipindi kwamba mimi sasa hivi najuta kwa nini nilioa. Nilioa kwa sababu ya kupata faraja. Lakini mwisho wa siku ndoa yangu mimi sio faraja tena. Yaani ndoa yangu imekuwa madhila bro. Yaani mke wangu anachonifanyia bro, aibu hata kusimulia. Mke wangu amekuwa kicheche, malaya, washa washa.
We.
Yaani mke wangu haniheshimu, hanithamini, hanijali wala hanipendi. Yaani ni tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani alikuwa ananipenda, ananithamini, ananijali, alikuwa ni mtu mwenye hekima, mwenye busara. Lakini imefika kipindi mke wangu anaingiza mwanaume chumbani, tena kwenye kitanda changu. Na tukiacha kitandani kwangu tu, wanadiriki kufanya tendo la ndoa kwenye kitanda changu. Bro, yani navumilia vitu vingi, alafu mwanaume anatoka ndani ananipa maneno ya kejeli eti kwamba mimi sina pesa. Bro, mimi nahangaika, nateseka kwa sababu ya mke wangu. Lakini mwanaume mwenzangu leo anakuja anaiharibu ndoa yangu. Na sio yeye tu, yani namkuta mpaka vichochoroni njiani akiwa amekaa na wanaume. Yani kiukweli inaniumiza sana katika maisha yangu. Yani naumia moyoni kila nikitafakari kitu cha kufanya, lakini nashindwa. Hivyo nimeamua tu nije nijifiche hapa, nilie mwenyewe, nipunguze machungu, alafu nirudi nyumbani kwangu. Hivi ninavyokuambia, toka asubuhi mke wangu ametoka, nampigia simu hapokei, na ananitumia message nisimsumbue.
Huyo too much. Huyo hafai, yani hafai kwenye jamii, yani mke kama huyo. Sasa nikwambie kitu. Mimi hizo tabia zilinikuta. Yaani mimi nishalia, nishazunguka, nikawa nasema peke yangu. Mimi nikiona kichaka kiduchu, mimi natutumaa naendelea kujificha ili jamii sijue kinachonikuta, kwa sababu hii ni tabia inaumiza na ndoa inaumiza kweli bwana. Mambo ya mke sio masiara. Mimi nikasukuti, nikakaa, nikasema nikakaa na watu wazima. Kukaa na watu wazima kweli, mchongo ukakaa vizuri, mambo yameenda sawa. Sasa hivi sina wasi. Nadeka kwa wake zangu, nawafanya vyovyote. Nimeongeza mke wa tatu juzi tu, tena usiku kwa 500 hivi ninavyokuambia. Sasa mwanamke katulia, na sasa hivi wake zangu wote wanaenda mstari umenyoka. Sasa nashangaa wewe unashindwa kukaa na watu wazima, unalia lia peke yako. Mambo kusaidiana.
Kwa hiyo wewe kuna njia gani ambayo unaifanya mpaka wake zako wametulia sasa?
Sasa wewe hapo uelewi. Lazima vitu uvifanye kwa mipango. Mambo kujisaidia. Yasini kinga, lakini mbio uwe nazo baba. Alafu ukiniuliza mimi nafanya nini? Mimi ni mtu wa kubinya tu, nabinya tu basi. Wanatulia, unaona kama mtu alikuja na hasira yake anatulia. Wanatulia tena wananikumbatia, wananichezea hizi ndevu vizuri tu, raha mustarehe. Mimi nabinya tu, maana wewe unalia. Kwenye baba. Kaa na watu wazima.
Yaani unabinyaje? Yani unabinya nini?
Sasa hii ndio mambo yangu tena. Nimekwambia hivi, jisaidie, utasaidiwa. Wewe unategemea mgongo wa mtu tu, mgongo wa mtu tu. Yule mwanamke lazima akuzalilishe. Ila kama unataka kila kitu ukijue, utanitafuta kwa muda wangu. Sawa?
Hivi nyie wadogo zangu, mnaona kama tupo sawa kweli? Kwa sababu kila kitu anachoongea mume wetu tunamsikiliza na kumfuata na hatupingi chochote.
Dada, eneo umeshaanza mambo yako. Hatuko sawa, hatuko sawa kivipi? Kila siku tunazungumzia hilo hilo nawe.
Mimi nachoona tuko sawa. Mtu kasema anataka aongeze mke wa nne na tumekaa wote hapa tukazungumza tukakubaliana na mkakubali. Sasa hatuko sawa kivipi tena?
Hapana, kwa kweli hatupo sawa. Yaani ukiangalia ni tupo sawa, tunakubali kila kitu, yaani tunakubali tu. Yaani hatupo sawa kiukweli, hatupo sawa. Kuna kitu mume wetu atakuwa anatumia.
Subiri kwanza. Anachoongea dada Nika naona iko sahihi kabisa. Kwa sababu mimi nikiangalia, yani mimi kifagio kama kifagio nikiangalia, kiukweli siko sawa. Kwa sababu gani? Mimi wewe nakuolewa kwa mahari ya shilingi 500. Na bwana niolewe basi kwa 500 hiyo mchana, naolewa usiku. Wakati mimi kwenye akili zangu, kwenye maisha yangu nilipanga niolewe kwa milioni 20. Afu leo nakuja kuolewa kwa 500, sijafunga matarumbeta, sijakata sare, sijafanya chochote, wakati mimi nitegemea mambo ya lele lele. Nakuja kuolewa kwa 500 usiku. Danika, niko pamoja na wewe. Yaani unachoongea upo sahihi kabisa. Hapa kuna namna tumefanyiwa.
Hapo sasa umeshaanza kunifungua masikio. Inawezekana huyu bwana huyu kuna kitu ametulisha. Sio bure, sio bure kabisa.
Hapa nachoona tumchunguzeni ili tujue anachotumia tuweze kukabiliana nacho.
Mmependeza. Hayo vipi kupendwa ndio huko. Kaa vizuri, kaa vizuri watoto. Vipi naona mmependeza mko. Vipi tena? Naona kila mtu kachuna kama mapaka yale ya nyumbani. Kuna nini? Kuna nini wake zangu, niambieni kuna nini? Sijawazoea hivyo mimi, nishazoea kwamba ni nyinyi mnafurahi kila muda, na nilipokuja tu mlikuwa mnafurahi. Yaani mmependeza, mnatakata uso wenu. Niambie tatizo nini? Hivyo hiyo nini?
Usitufanye sisi watoto wadogo. Nataka kujua umetufanyia nini. Oya, nitakufumua.
We kifagio mimi unibutue wewe? We kifagio unibutue mimi? Haya, mimi nimefanya nini mpaka mnafika hivyo mnataka kunibutua? Kwa hiyo mmeshakaa tume yenu, mnataka kama vile mnagombea kura, si ndio? Eh? Mmeweka kamati. Mimi msifanye hivyo. Ah, kwa hiyo mnataka kunipiga. Aha, ndio maana nyinyi mna yani msharudi tena mfumo wenu na huyu mshamfundisha. Munipige. Subutu, munipige. Hey, hey. Subutu. Mimi sipigwi.
Tuambie, usijifanye uelewe, umetupa nini? Maanake kila kitu unachotuambia tunakubaliana na wewe na sio kawaida yetu. Tuambie umetupa nini?
Mimi sijafanya chochote, haya ni mapenzi tu. Mimi mapenzi tu ndio yananifanya ili niwachanganye nyinyi. Sina kingine chochote, ni mapenzi. Kwa hiyo kwani kuna ubaya mimi kuwapenda nyinyi?
Hebu acha kutufanya sisi watoto wadogo. Tuambie nini unachotumia ili sisi tujue.
Sasa nitumie nini? Mke wangu mimi siwezi nyinyi wake zangu nisikilizeni vizuri. Mimi ni mapenzi tu kwenu nyinyi. Umenielewa? Yaani mimi nilijua mtakaa mjadi, kumbe yale mapenzi yangu ndo mnakaa mnajadilia hivyo.
Haiwezekani, kile tunachoongea tunakusikiliza na sisi sio kawaida yetu. Tuambie umetufanyia nini?
We umepataje ujasiri na nguvu ya kushika suti na kanzu yake inaendea Ijumaa? Alafu mimi ni mzee wa kubi? Nya, jasho linanitoka kwa wanawake watatu, nyinyi mniumize nyinyi, wapumbavu. Haya, unanipiga nini? Nipige sasa uone. Piga.
Tuambie umetupa nini kwanza?
Eh. Achia.
Kama unamshika mume hivyo. Pole mume wangu.
Tu.
Uko kwanza.
Niacheni.
Pole na kazi baby.
Sitaki. Mtaniambiaje pole na kazi, mmekuja nyinyi ndio mmechange kama masoko we. Mko mtu huyu mkimwangalia kifaru huyu we mimi.
Mume wangu. Eti tulikaa hapa tukasema hivi kuna kitu hatukielewi, tukasema tukuchunguze, alafu Danika ndo kasema hicho kitu kasema tukuchunguze.
Sasa we mke wangu, we umekaa tume yako mnichunguze. Nyinyi mmekuwa salama. Mimi nakuja na mabomu hapa. Eh? Mimi hata ukinichunguza haya yote mimi nafanya kwa sababu eti kweli hasa umekaa na tume yako hii hapa inichunguze mimi. Kweli mimi naiba mabomu? Eh? Mimi si mabomu, mimi ni mbwembwe hizi nyingi na mabuno ya paka chongo. Tena niwaambie kitu. Mkiendelea kunifuatilia nini? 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 Nini?
Mume wangu, anachokisema Faiza sio kweli kabisa.
Sisi tulikuwa tumekaa hapa tunasubiri tuongezee yule mke uliosema asubuhi, unamuongeza mke wa nne.
Muongo, ulisema tumchunguze mume wetu.
Sasa nisikilize, iwe kweli sio kweli, ni mimi ndo mnaonitafuta, si ndio? Na ndo mnanichunguza. Sasa nawaambia mkinichunguza sasa hivi, mkinichunguza naenda kuchukua mbwa wa madogi na randa nao, wale wako vizuri na randa nao. Wewe na wewe mtaona sasa. Naranda nao hivi na minyororo yao. Hu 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 hu. Si ndo mnataka mnifanye chizi mimi? Mnanifuta machozi? Nimebinya. Hapo nimebinya. Nimebinya mara tatu. Msiendelee. Asante.
We kaka vipi? Mbona kutusimamisha kama hivi? Aya, na una shida gani? Mbona unatushangaa hivyo?
Mi sio kaka tu. Mimi naitwa Handsome wa Chanika. Yaani Chanika yote hii mimi ndo Handsome. Na ndiyo mganga wa Handsome pekee dunia nzima hii. Alafu nyinyi inaonekana mnapendana sana. Na nyinyi inaonekana ni wake wenza. Alafu mna akili sana, yaani mna akili nyingi sana. Lakini hizo akili sio za kwenu. Yaani tangu mmeumbwa hizi akili mmepandikizwa ukubwani, sio zenu. Nyinyi mnaendeshwa na mwanaume wenu. Kuna kitu ambacho waga anakitumia kwa ajili ya kuwa control nyinyi. Kwa hiyo hizi akili zenu nyinyi, huyo mwanaume wenu anawamanage kutumia hicho kidude.
Aya, sasa mmesikia wenyewe. Ndo yale nilikuwa nayahisi kule nyumbani.
Kumbe ni kweli eh?
Sasa basi, mimi niwaambie kitu kimoja. Kama mnataka muondokane na hii hali, nendeni mkakichukue kile kidude. Kwa sababu mkikichukua mtakuwa mmemmaliza yule bwana. Maana kwanza nashangaa, yule ni mwanaume, inabidi atumie akili tu za kawaida. Masuala ya kuwaendesha watu kuwafunga funga akili zao kwa uchawi, hiyo ishapitwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo nyinyi ili mzinduke, nendeni mkakichukue kile kidude. Hapo mtarudi katika akili zenu za tangu mmeumbwa, kwa sababu hizi akili sio za kwenu. Sasa basi, kakichukueni kile kidude. Yaani mtakuwa mmemkomoa na mtaondokana na hii hali, hata watesa tena kuwanyanyasa kwa kuwafunga funga kupitia hicho kidude.
Sawa, sisi tumekuelewa. Unaweza kutupatia namba zako za simu?
Sawa? Si mbona nasumbua? Imejaza sana vitu eh? Sasa mawasiliano yangu ni haya hapa. Kwa hiyo mtakuwa mnaview na status, waga na post mizimu. Mambo yangu ya kilingeni. Kwa hiyo kuna muda huwa naingia Facebook, Instagram, TikTok, huwa naingia live. Tap tap screen share live. Naingia na misukule yangu. Tuna tap tap, tunahudumia watu. Sawa? Na nyinyi ningependa niwakaribishe muwe wateja wangu.
Nisikilizeni. Tuondokeni tumuone yule jamaa kule nyumbani kabla hajatoka kwenda kwenye mizunguko yake.
Aya, asante kakaangu.
Afadhali sana mtaalamu. Yaani umetutoa kwenye kiza. Kile kitu ulichosema mume wetu anatumia kutucontrol, kweli tumekipata. Iti hapa.
Hiki ndio kilichokuwa kinamfanya mwanaume wenu awe na uwezo wa kuwa control nyinyi. Kwa sababu kuna muda nyinyi mlikuwa mkikasirika, akikichukua kiduda akiwabinyia, kiukweli akili yenu inabadilika. Hata kama mlikuwa mmekuwa wakali sana, mnashuka. Na hiki kimechanganya na madini yote ya nchi unayojua wewe. Sio madini ambayo unayojua wewe. Labda kuna madini ya Tanzanite. Sio hayo. Kuna madini ya mizimu. Sisi uzimuni tunakoendaga sisi tunajua ni madini gani. Kwa hapa kwa sasa hivi mtakuwa mpo huru, kwa sababu yule hatakuwa na uwezo tena nyinyi wa kuwaongoza. Kuanzia sasa mtakuwa na akili zenu mlizoumbwa nazo. Labda niwaambie kitu kimoja, licha ya kuwasaidia kote huko, mimi mwenyewe niko single. Kama kule maisha yatakuwa magumu, mnaweza mkaangalia namna, kwa sababu kama mimi niko single tunaweza tukaishi, si umeelewa? Kwa hiyo mimi niko tayari kuwapokea nyinyi kwa wakati wowote, saa yoyote, na msisite kupiga simu muda wowote, iwe saa 8 usiku. Hata kama niwe kilingeni, nikiona simu yenu lazima nitapokea, kwa sababu tayari tumeshatengeneza ukaribu.
Mtaalamu, asante sana sana, maana umetutoa kwenye kiza kisichokuwa na nuru. Hivi wanaume wengine sijui wakoje, yaani wanashindwa kutumia nguvu walizopewa na Mwenyezi Mungu ili kuongoza familia zao, mwisho wanatumia nguvu za giza.
Asante sana mtaalamu. Yaani wewe ni kama Mungu alikushusha kwa ajili yetu. Yaani tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunashukuru tena sana sana na sana.
Ni sawa, mimi niwakaribishe tena, na kama nilivyotangulia kuambia awali kwamba niko single, na kingine mimi ni handsome wa Chanika nzima, na imani kila mtu anafahamu, na ni mganga pekee ambao ni handsome dunia nzima, na ni mganga ambaye anatumia simu kali dunia nzima. Muda wowote mnakaribishwa, saa yoyote piga simu, mview status. Muda mwingine nimepata kila, nitumieni bando, msihofu kwamba mganga sio atakuwa yuko busy. Mimi nitapokea simu yenu.
Mlikuwa wapi? Mimi nalala peke yangu kwenye kitanda, alafu mnajua mimi sheria, nikiamka mnaniandalia maziwa. Maziwa kwa wapi? Wewe mke mkubwa, alafu nyinyi sasa hivi mmekuwa ni watu wa misafara, si ndio? Mnafatana kama mabata. Nyuma ya bata kuna bata na mbele ya bata kuna bata, si ndio?
Sikiliza mtu mzima barafu, ukiwa jioni unayeyuka. Yaani leo tutakufumua, tutakupiga mpaka hizo ndevu zinyonyoke.
Ah, sasa unifumue wewe unifumue mimi au nyie nyote ndo mnifumue wewe. Mimi nitakuwa mpumbavu kweli, yani mimi mjinga. Subirini, mimi nijue.
Hey. Unachokitafuta tushakijua na hakipo.
Kisi kimeenda wapi? Mtume ni shauwao.
Sasa madevu leo tunakumaliza, ama zetu ama zako.
Unashangaa kitu gani? Huu sio wakati wako. Sasa ipo hivi. Nataka unipishe ili niweze kushebereka na mpenzi wangu. Alafu wewe inabidi ukatusubirie nje. Sio hapo mlangoni, ni nje ya geti. Alafu tutakapomaliza kwa wakati wetu na muda wetu, nitakuita.
Bro, kwa nini nilikwambiaje? Eh? Si nilikwambia kuwa huyu ni mke wangu?
Mke wangu, kwa nini unaamua kutaka kunifanyia hivyo? Wewe hapo umetoka toka asubuhi, na mbaya zaidi umetoka hapa bila kuniaga. Sawa, hujaniaga, mimi najua kama wewe unanidharau mimi. Lakini inafika hatua kwamba unakuja na mwanaume alafu unaniambia nitoke, eti mimi nikae nje usiku huu, wewe ulale na mwanaume. Uko sawa kweli? Bro, unatembea na dada yangu, lakini bado haitoshi, na mke wangu pia. Hizo dharau kiasi gani bro? Kwani mimi nimekukosea nini? Tatizo limeanzia wapi mimi na wewe? Mimi ni mwanaume mwenzio, kwa nini unaamua kunifanyia hivyo?
Usije kusahau kuwa mimi natembea pia na shangazi yako. Kiufupi, nalisha familia nzima kuanzia dada yako, mke wako, shangazi yako. Pia unaweza ukaniita mjomba wako, shemeji au mume mwenzangu. Sasa utachagua wewe jina gani zuri utakaloniita.
Yaani kiufupi anakusaidia baadhi ya majukumu ambayo wewe umeshindwa kuyatimiza. Nisikilize mwanaume wangu mdhaifu. Kwa kukushauri tu, ungemtafuta ngariba yako popote alipo ili akukumbushe baadhi ya sentensi ambazo ulizisahau. Maana tunaona kabisa kazi imemshinda.
Kwa hiyo mke wangu unanizalilisha mbele ya mwanaume wako, si ndio? Bro, unaona haitoshi. Sawa, unatembea na shangazi yangu, unatembea na dada yangu na mke wangu, na dharau juu. Yaani udhaifu wangu kutokuwa na kitu, yani ndo naamua kutaka kunidhalilisha? Au unataka kitu gani katika maisha yangu? Eh? Unataka nini? Unataka nifanye nini? Mke wangu, haya mapito tu ya maisha. Lakini mimi nilikuwa na maisha mazuri tu na nilikuwa nakupa kila unachokihitaji. Leo unakuja na kitu gani nimekukosea bro? Eh? Jambo gani kubwa ambalo mimi nimelifanya kwako mpaka unaamua kunidhalilisha kwenye kitanda changu? Yaani umeshakuja katika kitanda changu mara kadhaa na bado tu unataka kukitawala kitanda changu.
Bro, mwenye pesa anafanya chochote kile anachokihitaji na kwa wakati wowote ule.
Kwa hiyo unafanya hivi kwa sababu una pesa, si ndio?
Bro, tafadhali nakuomba utoke, utuachie kitanda, si tushebereke na mkeo. Umekuja kufuata huduma.
Wewe mwache!
Nimeua. Wewe. Nimeua. Nimeua.